Assalamu alaikum, natumai nyote mwazima, karibuni tena kwenye chaneli yetu Mapishi Poa. Kwa hiyo leo tukao tukiandaa muhogo wa nazi. Kama tunavyojua sisi Waswahili twapenda sana nazi katika kila kitu, mahamri, muhogo, wali. Kwa hiyo leo tujiandae kutayarisha muhogo wa nazi. Na muhogo huu ni rahisi sana kutengeneza. Tutahitaji viungo vitano tu. Tui, katika tui tutafanya lile jepesi na lile zito. Alafu pia tutahitaji muhogo wetu ambao tushauchemsha, tutahitaji vitunguu maji, tutahitaji hoho au pilipili boga na pilipili kali. Bismillah. Kwa hiyo mwanzo tutauchemsha muhogo wetu hadi ulainike, yani uwe laini kabisa, usiwe mgumu. Kwani raha ya muhogo wa nazi ni kula muhogo ambao umelainika. Tukishauchemsha kama kwa dakika 20 hivi, tutauweka kwenye sufuria ambao haina maji kama mnavyoona kwenye video. Tukishaweka muhogo wetu kwa sufuria, sasa tutaongeza kikombe kimoja cha tui jepesi, tutaweka kitunguu chetu kidogo kimoja ambayo tushakikatakata, tutaweka pilipili boga letu moja ambayo tushakatakata pia, tutaweka na pilipili zetu tano. Make sure hizo pilipili kali hautoi hivyo vidude vyake vya juu. Ukitoa muhogo wako utawasha sana. Mwisho tutanyunyiza chumvi yetu kidogo, tubandike sufuria yetu kwenye gesi kwa dakika kama 20 hivi hadi muhogo utakapoiva. Tukishahakikisha muhogo wetu umeshaiva, sasa tutanyunyiza lile tui zito. Sasa kitu kimoja, tui zito halifai kukaa kwa moto sana, kwani litafanya kama vile kukatika. Kwa hiyo tutaweka tu kwa moto, tupandishe moto mkubwa kwa dakika kama 4 ama 5 hivi, yani mpaka tu lile tui likaukie kwenye huu muhogo wetu. Make sure muhogo wako haushiki chini kwa sufuria ukateketea. Wale wasichana msiopenda kupika, hii ni challenge nawapatia. Mnaona vile jinsi ni rahisi sana kufanya mapishi ya kila aina, hususan huu muhogo wa nazi. Kwa hiyo wale wasiopenda kupika, hii ni challenge nawapatia, muweze kujaribu muhogo huu ili mfurahishe familia. Asanteni sana kwa kutizama video hii. Natumai hamtasahau kulike, kusubscribe, kucomment yale mapishi mnataka kuona na kushare na wenzenu ili na wao pia wafaidike, na wapenda sana nyote.